Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa Sheko TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha tiba kwa chakula. Kawaida yangu ni kukuletea tiba kwa chakula kwa ajili ya kukusaidia uwapo nyumbani, maana sio kila kitu tunaenda hospitali. Unaweza kuwa una tatizo ukaamua kufanya tiba wewe mwenyewe nyumbani na itakusaidia ukakaa sawa, maana tunajua hali ilivyo ngumu. Tunajua pia kwenda hospitali ni pesa, lakini unaweza kuwa una kitu kiko nyumbani na kikakusaidia. Leo nimekuja na tiba au faida za tende. Tuko kwenye mfungo wa Ramadhani kama hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha salama. Tende ni tunda zuri sana ambalo limekuwa linasaidia sana wakati wa mfungo. Labda nikupe faida chache ambazo ziko kwenye tende, maana faida ni nyingi, lakini kutokana na muda wetu nitakupa faida chache. Faida za kwenye tende, ukianza na faida ya kwanza kabisa kwa mtu aliyefunga, faida ya kwanza ni kukufanya wewe urudi kwenye hali yako ya kawaida. Yaani unapofungua tu ukatumia tende, hata kama ulikuwa umelegea legea umenini, unakuwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu inarudisha sukari mwilini. Lakini pia unapokula tende inakusaidia sana kulainisha chakula kule tumboni, yani kufanya mmeng'enyo wa chakula. Kwa sababu tunapokuwa kwenye mfungo wa Ramadhani huwezi kula kila kitu yani kwa balance diet, kwa sababu ukila vyakula vingi tumbo linasumbua. Tumekuwa tukila sana vitu vikavu, hata kama tutakula vitu vya maji kwenye futari, lakini ni vitu ambavyo vinafunga choo. Sasa kutumia tende inasaidia kulainisha kule tumboni na unaweza ukapata choo chepesi. Mnajua choo kigumu kinavyosumbua, nadhani mnajua. Lakini faida nyingine tena inatusaidia kuepusha kupungua mwili sana, manake unapokuwa unafunga, kumbuka unakuwa unapoteza vitu vingine tena mwilini. Kwa sababu muda mwingi sana unakuwa hauli, unakula labda mara moja, na mpaka wengine Waislamu wanakula daku, lakini wapo ambao hawali daku. Kwa hiyo ile tende inaenda kukava pale. Kwa maana tende kwa watu ambao ni wembamba sana inasaidia kuongeza mwili. Kwa mtu anayetaka kunenepa inaweza kukusaidia kunenepa pia. Kwa ambaye hataki kunenepa unaachana na tende. Mbali na hilo pia tende inasaidia kuweka ulinzi wa meno. Unajua tunapokula sana vitu vya sukari vingi vinafanya meno yanatoboka, meno yanakuwa hayako katika hali ya kawaida. Lakini tende ina sukari nyingi sana, lakini inasaidia kuepusha kutoboka kwa meno na meno kuuma. Nadhani mtakuwa mnanielewa, hiyo pia ni faida ya tende mwilini. Kwa hiyo tunapokuwa tunazitumia wakati wa mfungo zinatusaidia. Mbali na hivyo tena tende inasaidia misuli, maana ina calcium nyingi sana. Unapokula ile tende, kama mishipa yako unasikia uelewi, inasaidia kufanya mishipa yako iwe imara. Ndio maana sana tunaitumia kwa wakati wa mfungo, kwa sababu hatuwezi kubalance diet. Tende pia inamsaidia mama mjamzito au mtu yoyote ambaye ana tatizo la kupungukiwa na damu. Tende hii inafanyaje kazi? Unaichukua tende, unasaga juisi kwa kuchanganya na maziwa. Kunywa ile juisi hata kutwa mara tatu kama haupo kwenye mfungo. Lakini wakati uko kwenye mfungo unaweza ukafungulia na juisi ya tende, maana juisi ya tende peke yake pia inawezekana. Lakini pia unaweza ukachukua maziwa ukachanganya na tende, alafu ukaweka kwenye friji ikawa ndo kifungua kinywa chako wakati unafungulia. Kwa hayo machache leo naomba niishie hapa. Tende ina vitu vingi sana, ukiifuatilia sana itakusaidia ndugu mtazamaji. Kwa sababu nakuletea dondoo chache chache, naomba leo niishie hapo. Usikose kuangalia vipindi vyangu vingine vijavyo, kwa sababu ninavyo vitu vingi, yani nina madini mengi.